Kesha la asubuhi, Disemba 12 ya mwaka wa 2024. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Ninasema asante kwa sababu ya upendo wako na fadhili zako za pekee maishani mwetu. Tunalitukuza jina lako kwa nafasi ya pekee uliyotupatia asubuhi ya leo. Tunaenda kujifunza neno lako. Tunaomba uwepo wako uende pamoja nasi, ukatufundishe kuyaelewa haya tujifunzayo, na zaidi sana yakatufae katika maisha yetu hapa duniani. Enda nasi ukituongoza sasa na hata milele, katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema taji kwa kila mtakatifu. Yakobo sura ya kwanza ya 12 inasema, heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Nikaona idadi kubwa sana ya malaika wakileta kutoka mjini taji zenye utukufu, taji kwa kila mtakatifu, na jina lake limeandikwa juu yake. Yesu alipoomba taji ziletwe, malaika wakamletea, na kwa mkono wake wa kuume Yesu mwenye upendo alizitia taji katika vichwa vya watakatifu. Kwa namna ile ile malaika walileta vinubi, pia Yesu akavikabidhi kwa watakatifu. Malaika wakuu kwanza walipiga noti, na kisha kila sauti ikapazwa katika sifa ya shukrani na furaha, na kila mkono ukapiga kwa ustadi nyuzi zote za kinubi na kutoa muziki kwa sauti kamili za kupendeza. Ndani ya mji kulikuwa na kila kitu cha kufurahisha macho. Waliona utukufu mwingi kila mahali. Kisha Yesu akawatazama watakatifu wake waliokombolewa. Nyuso zao zilionekana kung'aa kwa utukufu. Na alipowatazama kwa macho yake ya upendo, alisema kwa sauti yake ya nguvu ya kimuziki, ninaona taabu ya nafsi yangu, nami nimeridhika. Utukufu huu mwingi ni kwa ajili yenu kufurahia milele. Huzuni zenu zimekwisha. Kifo hakitakuwepo tena, wala huzuni, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena. Kisha nikamwona Yesu akiwaongoza watu wake kuelekea kwenye mti wa uzima. Juu ya mti wa uzima kulikuwa na matunda mazuri sana ambayo watakatifu wangeweza kuyala kwa uhuru. Hapo mjini kulikuwa na kiti cha enzi chenye utukufu mkuu. Kutoka kwake kulikuwa na mto wa maji safi ya uzima, safi kama bilauri. Kila upande wa mto huo kulikuwa na mti wa uzima, na kwenye kingo za mto kulikuwa na miti mingine mizuri inayozaa matunda. Lugha inakuwa dhaifu sana kujaribu kuelezea mbinguni. Kadiri mandhari inavyojitokeza mbele yangu, ninahemewa kwa mshangao. Kuchukuliwa mbali na utukufu unaovuka kila kitu na utukufu bora, ninaliweka kalamu chini na kupaza sauti, oh, upendo ulioje! Upendo wa kustaajabishaje! Lugha yenye kuheshimika zaidi haiwezi kuelezea utukufu wa mbinguni au kina kisicho kifani cha upendo wa Mwokozi. Hii ni Desemba 12, mada ikisema taji kwa kila mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.